Jina naitwa Geoffrey Edward Njeru, mkurugenzi wa kampuni ya Macpando Coast Land and Surveying Firm, kampuni inayojihusisha na masuala ya upimaji ardhi. Kwa Mpanda nimepima maeneo mengi sana. Nimepima Mapinduzi awamu ya kwanza phase 2, mradi wenye viwanja 500, viwanja 528. Nikaja nikapima viwanja 3600 Mapinduzi. Lakini kama itoshi nikaja nikapima Kilimahewa viwanja 2100. Nikaja nikapima Kawalioa maarufu kama Senta Maturubai viwanja 9000. Nikaja nikapima Shanwe viwanja 812. Nikapima mtaa wa Rungwa viwanja 718. Nikapima Kapalangao awamu ya kwanza viwanja 520. Nikaja nikapima awamu ya pili viwanja 828. Na nikaja nikapima mtaa unaitwa Jerusalemu viwanja 1000 na mia, viwanja 3600. Lakini pia nikapima Turieni, mtaa unaitwa Turieni viwanja 2983 awamu ya kwanza, awamu ya pili viwanja 1400. Kwa haraka ukiangalia toto ya hivyo viwanja, nimefanikiwa kupima viwanja 28,000 katika mkoa wa Katavi, ambao kwa kweli ni mapinduzi makubwa sana. Kwa bila kampuni ya Macpando hivi viwanja 28,000 watu wangekuwa wamejenga makazi holela, kusingekuwa na barabara za kupitika, wasingekuwa na fursa ya kupata huduma za jamii kama maji, umeme, wangesababisha eza uzalishaji wa magonjwa na mji ungekuwa na sura tofauti mbaya ambao haielezeki.
Naitwa Tasi Sylvester Mchina, mtendaji wa mtaa wa Kasimba. Wale watu kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya kwa kuendelea kuwepo katika mtaa wa Kasimba kama mtendaji wa mtaa. Kupitia kampuni ya Macpando ambayo mkurugenzi wake ni Geoffrey Njeru. Kwa kweli tumefaidika vya kutosha kama mtaa wa Kasimba kupitia kampuni ambayo ni ya upimaji. Kwa kweli sisi inafanya vizuri, na hususan ukianza katika huduma za jamii, kampuni hii imeweza kutusaidia kupata kiwanja cha ujenzi wa zahanati ya Kawalioa ambayo sasa hivi imeshaanza kufanya kazi ya kuhudumia wananchi kwa kutoa huduma za afya. Lakini vile vile kampuni hii imeweza kutupatia eneo la ujenzi wa mnara. Eneo lile pale kuna mnara sasa hivi pale umeshajengwa na muda si mrefu kampuni ya Halotel inaweza ikaanza kufanya kazi ya mnara ule. Lakini vile vile kampuni ya Macpando haikuishia hapo. Katika mtaa wa Kasimba imeweza kutusaidia vile vile eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi, na hili ni kuunga mkono za ulinzi na usalama katika mtaa wetu kuhakikisha kwamba mtaa unakuwa salama, unakuwa na amani, ili wawekezaji wanapokuja kuwekeza wanawekeza sehemu ambayo ina usalama wa kutosha. Lakini vile vile kampuni ya kuishia hapo imeweza kupiga hatua mbele zaidi kuhakikisha kwamba wale ambao ni wananchi wa chini kabisa wameweza vile vile kuchongewa barabara ambazo zinasaidia katika masuala mazima ya uchukuzi. Kwa hiyo wananchi wanatumia hizo barabara katika kwenye masuala ya kiuchumi, kwenye afya, wanafunzi kwenye elimu. Kwa hiyo barabara zimetusaidia sana kama mtaa. Kwa hiyo tunashukuru sana kampuni ya Macpando kwa kuendelea kutuwezesha kama serikali ya mtaa, na sisi tunamuomba sana mkurugenzi aendelee kutusapoti hasa katika uchongaji wa barabara, kutupa viwanja ili tuweze kuwekeza miundombinu ya kiserikali ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan akileta fedha, basi hayo maeneo yanaweza kutumika kwa ajili ya miradi ya wananchi.